Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. 2, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Angalia mstari wa 3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga, sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Sasa angalia sehemu ya mwisho ya mstari wa 3. Na jina lao, hebu sema na jina lao. Na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Amen. Nisikilize. Ukija pale kwangu utasema hapa kwa Job Sembuche pana jina langu. Ukiangalia hati ya umiliki ina jina la kwangu, maanake mimi ninamiliki hilo. Tunaelewana? Kwa jina langu ninamiliki hilo eneo. Sasa anaposema mtakapoenda kwenye hiyo nchi, si ndio, zibomoeni madhabahu zao, si na nini, lakini cha mwisho anachowaagiza anasema futeni jina lao. Anasema kwamba na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Maana yake nini? Waondoleeni umiliki wao wa hilo eneo, waondoleeni umiliki wao, mwanyang'anye umiliki wao kwenye hilo eneo, lifutilieni jina lao na mahali. Maana yake ondoa umiliki wao, kwa sababu tunamiliki kwa njia ya jina, tunamiliki. Sasa unaposema yafutilieni majina yao hapo, maana yake waondoleeni uhalali wao, waondoleeni umiliki wao wa kukaa hapo. Labda utaelewa. Angalia kitabu cha Marko sura ya 5. Nataka uelewe vizuri sana. Angalia Marko sura ya 5 mstari pale wa kwanza mpaka ule wa 12, ili hii pointi uielewe, ili unaposhughulikia asili uelewe vizuri. Amen. Na hii nikwambie hivi, hata kama wewe ni kijana mdogo, hujaoa hujaolewa, sikiliza, unahusika na asili iliyotoka babako au mama yako au babu yako au babu wa babu wa babu, unahusika nayo. Amen. Kwa usikae ukarelax ya kwamba uko salama, no. Anasema hivi Marko sura ya 5, tutasoma kwa haraka sana mstari wa kwanza hadi wa 12 ili uweze kuelewa, ingaje kuna mstari fulani pale na utafuta katikati. Anasema hivi Marko 5:1 hadi 12, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Amen. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Mstari wa 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe ee Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye juu? Nina nini nawe ee Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Haleluya. Kwa nini anasema hivyo? Mstari wa 4, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tuko wengi, tu wengi. Sasa angalia mstari wa 10, hicho kitu kiangalie vizuri sana kwa jicho la kujifunza. Umeona mstari wa 10? Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi. Kwa nini? Kwa nini hawataki kutolewa nje ya nchi ile? Kwa sababu gani? Yesu unatutoa, lakini usitoe nje ya mipaka ya hii nchi. Nimesema nchi ni eneo halali lenye mipaka ya umiliki. Usitutoe nje ya hii nchi. Kutoka tunatoka tunamwachia huyu mtu, lakini usitutoe nje ya nchi. Kwa nini? Wanamiliki nchi Ya Wagerasi ni nchi yao, wanamiliki lile eneo. Unatutoa kwa huyu mtu sawa, lakini nje ya mipaka hii usituondoe. Yesu alikubaliana nao kwa sababu ni kweli wanamiliki ile eneo. Wakasema kuliko kututoa nje nchi tuingize kwa hao nguruwe. Nguruwe wako nchi ile ile pale, nguruwe hawakuwa nchi nyingine. Unaelewa ninachokisema? Walikuwa pale pale. Kwa hiyo akasema okay, nendeni. Wakaenda kwenye kundi la nguruwe lililokuwa hapo hapo Wagerasi, wakaingia kwenye ile kundi. Bwana asifiwe sana. Walipoingia kwenye ile kundi, nguruwe wale wakachanganyikiwa, wakaenda baharini, wakafia baharini. Na nikwambie, pepo huwa hakai kwenye maiti. Walipofia baharini, pepo walitoka wakarudi tena Wagerasi, kwa sababu hawakutolewa katika nchi ya Gerasi, kwa sababu wanamiliki nchi ya Wagerasi. Tunaelewana? Tunaelewana? Ulikotoka, nani anamiliki hiyo nchi kwenye ulimwengu wa roho? Ulikotoka, roho gani zilizokuwa zinamiliki hizo nchi kwenye ulimwengu wa roho? Je, unafikiri uko salama? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikataa kutolewa Wagerasi kwa sababu wao ni wanamiliki, wanakaa pale, wanamiliki pale. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu akawaambia wana Israeli, yafutilieni majina yao mbali na nchi hiyo. Maanake msipoweza kuondoa hapo, hilo eneo ni la kwao, wanamiliki hiyo nchi. Amen. Na hawa wanamwambia Bwana Yesu, hatutoki hapo, usitutoe hapa. Si tuko tayari tuingize kwenye nguruwe, lakini usitutoe hapa. Amen. Sasa pepo hakai kwenye maiti. Wamekufa nguruwe, pepo anatoka, anazagazaga Wagerasi pale pale. Inawezekana kabisa Biblia haijaandika, lakini wakamuingia mtu mwingine kwa sababu wako kwenye eneo lao la umiliki kihalali. Sasa angalia kitabu cha Yoshua, nadhani unakielewa vizuri sana, sura ya kwanza mstari wa 3. Ule mstari unasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu, si ndio? Nimewapa Kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa ninyi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Maana yake ni mali yenu. Amen. Mnaingia Kanaani, kila mahali mtakapokanyaga miguu yenu, hapo mahali nimewapa, ni mali yenu, ni mali yenu, nimewapa ninyi. Sasa nisikilize. Tumezoea mara nyingi kusema nimekanyaga, ninateka, ndio ninateka ile eneo, ninateka kwenye Yesu, lelelelele, kwenye Yesu, ninateka, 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 nimekanyaga eneo hili, ninateka, nimeingia mahali hapa, nimehamia mahali hapa kwenye mtaa huu, ninateka, ninakanyaga, ninateka, ninamiliki, ninateka. Unateka nini? Unateka nini? Unateka nini? Manake kukiwa na kenge umeteka, kukiwa na mijusi umeteka, kukiwa na majoka umeteka. Ndio maana ukiotaga, hey, joka linifuatilia, uliliteka mahali fulani, uliteka majoka. Kwa hiyo kwenye ndoto unaota majoka kwa sababu umeyateka, ni ya kwako. Kwa kukiwa na madhabahu za miungu kwenye ile eneo umeteka. Usishangae miungu ya nchi fulani nakufuatilia kwa sababu umesema nateka. Kwa hiyo unateka na madhabahu za miungu ya pale, unateka na wachawi wanaweka vigenge vyao, unateka na mahali ya mazindiko waliokuwa wanafanyia, unateka kile kitu, kwa sababu kila mahali nyayo zangu zitakapokanyaga nimeteka. Sasa unashangaa unapigana vita ambayo hujui inatoka wapi, lakini uliteka mahali, uliteka wewe mwenyewe, uliteka mahali fulani, uliteka wewe mwenyewe, uliteka mwenyewe, uliteka. Au umeteka basi wale wanaomiliki hiyo nchi, kwa sababu umesema kwamba nimeteka, maana yake na nchi yenyewe umeichukua na kila kilichoko pale pamoja na hizo spirits zinazomiliki pale, umesema ni za kwangu. Kwa unashangaa na kufuatilia, ni za kwako, umeteka. Kwa nini? Kila mahali unapokanyaga hapo mahali nyayo zako imefanyaje? Nimekupa. Kwa ukiondoka hapa ukaenda Karagwe, wakasema nimeingia Karagwe, nateka ile eneo, shauri yako. Kwa ukitoka mahali unaenda mahali unasema nimeingia hapa, mimi nimekanyaga nyayo zangu, ninateka ile eneo Karagwe ama Iringa basi. Amen. Haya, Dodoma basi. Kwa nateka na kwato za ng'ombe za Dodoma zile wanazofanyia fanyia ushirikina na uchawi, miguu yao ile unateka ile. Amen. Oh, unaanza kushangaa roho zinakufuatilia kwa sababu nilisema nimeteka. Sijui kama mnanielewa. Wanaomiliki pale kwenye ulimwengu wa roho umeteka, kwa sababu kila eneo linamiliki kama nilivyokuonyesha kwenye kitabu cha Mathayo na kwenye kitabu cha nini, Kumbukumbu. Amen. Sasa hebu tusogee hatua kidogo. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha pili cha Wafalme, ni kuonyeshe mfano Ama tupite kwenye maandiko kadhaa ili akili yako ichangamke uone kweli. Kitabu cha pili cha Wafalme, amen, sura ya pili, tusome mstari wa 19 hadi wa 22. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi inafanyaje? Na nchi inafanya nini? Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa